Hofu imetanda katika kijiji cha Kawaida, wadi ya Cianda, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya mama na mwanawe kupoteza maisha yao baada ya kuporomokewa na ardhi.
Na maporomoko hayo yalisababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini.
Mtazamaji, mwanahabari wetu Margaret Kimathi analikunjua jamvi letu la NTV Wikendi Ijumaa hii.
Huzuni, jitimai na simanzi imegubika familia hii ya Peter Githinji hapa Kawaida, wadi ya Cianda Kiambaa, baada ya kumpoteza mkewe Agnes na mwanawe wakati wa mporomoko wa ardhi. Haidhuru, mtoto mmoja alinusurika kifo baada ya kutorokea kwa jirani kuitana. Kwa mujibu wa jirani yao, alirauka asubuhi na kama kawaida akaenda kumjulia hali Agnes na wanawe, lakini aliyoyapata yalimgutusha.
Sirodi aliamka akakuja akanifungulia mlango kuingia bedroom ya mama, akaniambia shosho, mama amefunikwa na mtoto yetu na mchanga. Mimi nikaingia nikajaribu kuchukua mchanga niwafunue, nikashindwa, nikaanza kutoka nikipiga duru. Sasa ndio niita watu wa kijiji nikawaambia, teremkeni, teremkeni kwa Wagigi muone vile nimeona.
Kwa huzuni, mumewe mwenda zake anasema kuwa alijulishwa kuhusu maafa hayo kwa njia ya simu akiwa shughuli za kazi.
Bibi alikuwa amepata mtoto akona wiki 6, mtoto alikuwa tu mdogo, akakuja akafunikwa ndio mchanga na wakafariki tu hivyo. Tulikuwa tumeongea na simu jana usiku akiwa sawa. Sasa wakati nipigia simu nikakuta naambiwa bibi yangu hayuko na mtoto.
Wanakijiji sasa wameiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuwapa walionusurika msaada na pia kuwatafutia wanaoishi katika maeneo yenye miinuko mahali mbadala pa kuhamia wakati huu wa mvua wa El Nino.
Tuko na mipango mingi ya kutengenezea hao watu wamekaa huku mahali kumeinama. Tuko na mipango, kuna pesa tumeweka, tutawaondoa hii mahali kumeinama tuwapeleke mahali iko juu.
Wasiseme kwa mdomo ati hawa watu watoke hapa, waseme kwa vitendo. Kuna pesa walitenga kutoka kwa serikali kuu, hata Ruto asikie. Hiyo pesa walitenga, wacha ifikie hii familia. Na kuna watu wengine bado wanakodolewa macho na janga kama hii.
Margaret Kimathi, NTV.